Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia kikosi cha wachezaji wa Simba ambao leo wao hawataenda kuhusika katika mchezo wa leo, mchezo ambao ni wa muhimu ambao Simba wanaenda kuweka historia ya kimataifa, mchezo wa African Football League, mchezo ambao unatarajia kuchezeka hapo saa 12 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Kuna orodha ambayo imeweza kutolewa ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo wa leo. Mchezo wa kimataifa ni mchezo unaosubiriwa na mamilioni ya watu kwa sababu ni mchezo ambao ni wa kwanza ambao Simba anaenda kucheza katika siku hii ya leo. Sasa kabla sija kujuza wachezaji ambao watakosekana katika mechi ya leo, ni kukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu endelea kusubscribe ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yote. Uongozi wa Simba Sport Club umeweza kutoa orodha ya wachezaji ambao leo hawataenda kuhusika katika mchezo wa leo. Ni mchezo muhimu, lakini wataenda kuikosa mechi hii ya leo katika siku hii ya leo. Ikitokea wamepata nafasi basi itakuwa ni kwa neema tu, lakini uongozi umeshakwisha kutoa orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo wa leo. Ali Salim kama kawaida, golikipa huyu hataweza kuhusika katika mchezo wa leo. Golikipa huyu leo hatodaka. Atakayedaka leo ni Aishi Manula, ndiye ambaye amependekezwa leo katika siku hii ya leo, ndiye atakayeweza kudaka. Kwa hiyo Ali Salim golikipa huyu hataweza kudaka, licha kwamba ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, amekuwa na mchango mkubwa katika upande wa klabu ya Simba, lakini leo hatoenda kudaka. Leo atakaa benchi Ali Salum, golikipa huyu mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye alikuwa amelisa nafasi ya Aishi Manula kwa muda baada ya kupata majeraha. Kwa hiyo Ali Salum kama kawaida leo atakuwa benchi, hataudaka mpira. Lakini mchezaji mwingine ambaye hataenda kudaka katika mechi ya leo ni Ayubu Lakred, golikipa huyu naye katika orodha wachezaji ambao hawataenda kudaka katika siku leo, naye hatodaka. Golikipa huyu naye atakuwa benchi, hatodaka leo. Nafasi hiyo anaichukua Aishi Manula, golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu, golikipa Tanzania wani Ayubu Lakred kama kawaida hatodaka katika siku hii ya leo. Mwingine mchezaji ni David Kameta Duchu, huyu naye katika kikosi cha leo, katika orodha ya wachezaji ambao hataenda kucheza katika siku ya leo, naye hatakuwepo David Kameta Duchu, naye atakuwa benchi, hatocheza katika siku hii ya leo. Na mchezaji mwingine ni Nasoro Kapama, mchezaji huyu naye katika orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo wa leo, naye hata kuwepo Nasoro Kapama. Ameorozeshwa katika wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo wa leo. Nasoro Kapama naye hatoenda kuhusika katika mchezo huu wa leo. Mwingine ni Jimson Mwinuke, mchezaji huyu naye hatoenda kucheza katika mchezo wa leo. Wanaocheza tu siku ya leo ni wachezaji wenye viwango vyao vizuri, kwa sababu ni mechi ya muhimu. Ikiwa Simba atafanya uzembe tu atapoteza, na ndio maana leo kocha anaenda kwanza na wachezaji wenye viwango vya hali ya juu kabisa. Wachezaji wengine wenye viwango vya kawaida hawatopata nafasi katika hii siku hii ya leo. Jimson Mwinuke naye atakuwa benchi, hatocheza katika siku hii ya leo. Katika orodha ya wachezaji ambao wataenda kuhusika naye hatakuwepo Jimson Mwinuke. Na mchezaji mwingine wa klabu ya Simba ambaye naye katika kikosi, katika orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huu leo ni Aubin Kramo. Aubin Kramo naye kama kawaida katika orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huu wa leo, kama kawaida Aubin Kramo naye katika orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika naye ameorozeshwa, hata kuwepo katika orodha ya wachezaji wa Simba watakaoenda kucheza siku hii ya leo. Na mchezaji mwingine ni Mohamed Musa, huyu naye katika orodha ya wachezaji ambao wataikosa mechi hii ya leo, mechi muhimu ya African Football League, Mohamed Musa naye ameorozeshwa, hataenda kuhusika katika mechi hii ya leo. Ni mechi muhimu sana, mechi inayosubiriwa na watu wengi, mechi ambayo inaenda kuchezeka saa 12 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Mohamed Musa naye hatakuwepo. Ni mechi muhimu sana hii. Leo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023, Simba anahitaji kwenda kuweka historia nyingine ya mechi hii ambayo ndio mechi ya kwanza ya kimataifa ambayo ndio Simba anaenda kuwa mfunguzi wa kwanza, anaenda kuwa mchezaji wa kwanza kwenda kuhusika katika mechi hii ya leo. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuweka historia ambayo haitakuja kufutika.
Wanahitaji kuweka historia ya kuibuka na ushindi katika mashindano haya ya African Football League. Ni mashindano magumu, sio rahisi hata kidogo, na ndio maana leo wameenda kwanza na kikosi cha wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, wachezaji hawa wenye viwango vya kawaida, na ndio maana leo wameweza kuwaweka benchi, hawataenda kuhusika katika mchezo wa leo. Na ikiwa Simba atafanya uzembe, atapoteza katika dimba la Benjamin Mkapa, basi atakuwa amejitoa, itakuwa ni vigumu kuweza kupata ushindi ikiwa ataenda huko nchini Misri. Kama tunavyojua, Waarabu ukiwafuata kwao huwa hawakubali kushindwa, kufa na kugaragaza. Haya ndiyo yaliyowakuta Singida Big Stars, walipoteza, walishinda goli moja tu hapa nyumbani, lakini walipoenda huko Misri zaidi waliambulia kichapo cha nguvu cha mbwa mwitu. Kwa hiyo hata Simba wanawatambua vizuri Waarabu, na ndio maana katika siku hii ya leo wanahitaji kuibuka na ushindi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, maana wanajua ikiwa wataibuka na ushindi wa magoli angalau kuanzia matatu, basi wakienda huko Misri, basi wao wanaweza takaamua kazuia tu na wakaibuka na ushindi. Kwa hiyo mechi ya leo ni mechi muhimu kwa Simba, na ndio maana wameenda kwanza na kikosi cha watu wenye viwango vya hali ya juu, na hao wenye viwango vya kawaida watakuwa benchi. Sio kwamba wao hawawezi kucheza, wanaweza, lakini viwango vyao bado havijamshawishi kocha Robertinho. Na kocha Robertinho ikiwa atapoteza mechi ya leo atakuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo mechi ya leo ni muhimu sana. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kwa urahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Langu jina naitwa Official Sam, lakini pia unaweza kunifollow huko katika mitandao ya kijamii Instagram kwa jina la Sam Media TZ, ili wakati wote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na notification zetu kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na hii ni Sam Media Online TV.